Simba ni ya 7 kwenye ngazi ya CAF, ya 7, na Yanga ni ya 13. Ya 7 kwenye CAF, Yanga ya 13. Vyote hivi viko zaidi ya kwenye ndani ya 20 bora, vinatuletea heshima kubwa. Kwa serikali itaendelea kuimarisha ujenzi wa miundombinu ya michezo nchini kwa michezo yote ili kuhakikisha Watanzania wanapata kushiriki kwenye viwanja vilivyo bora, maeneo yenye miundombinu iliyo bora kwa lengo la ikiwemo na viwanja. Na ziko halmashauri kadhaa zimeendelea kutenga bajeti zao kujenga viwanja, na huku serikali kuu pia tukijenga viwanja vyenye viwango vya kimataifa kwa lengo la kuwafanya Watanzania wanapofanya mazoezi wafanye mazoezi kwenye viwanja vyenye viwango vya kimataifa. Tukichukua mfano wa mpira wa miguu, huu umetuletea heshima nchi yetu. Kama ambavyo amesema Mheshimiwa mbunge, ni kwamba mpira wa miguu leo Tanzania ndio wenye ligi bora barani Afrika. Na sasa tumeona timu yetu ya taifa, ligi yetu imepanda viwango mpaka nafasi ya 4 barani Afrika. Tumeona pia hata kwenye ITV kila siku inaeleza. Na kidunia nadhani tuko 57. Tunaona kwenye TV Azam wanatangaza kila siku mafanikio hayo. Na mafanikio haya yanatokana pia na ujenzi wa viwanja kwenye maeneo mbalimbali, ikiwemo kwenye halmashauri ambazo Mheshimiwa mbunge amesema wanatengeneza fedha yao, kama vile Bukoba pale Kaitaba amejenga uwanja mzuri, Nyamagana, jiji la Nyamagana amejenga uwanja mzuri, lakini pia tumeona kule wilayani Ruangwa nako amejenga uwanja mzuri, Kinondoni KMC wamejenga uwanja mzuri, sasa hivi Chunya nako wanajenga uwanja. Kwa hiyo ziko jitihada za kila halmashauri kujenga viwanja vyenye viwango vya kimataifa, na ndio vinapandisha hadhi ya kiwango cha soka nchini. Lakini hata pia kwa vilabu kimoja kimoja tumeona, na nyinyi ni mashahidi, timu zetu zile kongwe mbili, Simba ni ya 7 kwenye ngazi ya CAF, ya 7, na Yanga ni ya 13. Ya 7 kwenye CAF, Yanga ya 13. Vyote hivi viko zaidi ya kwenye ndani ya 20 bora, vinatuletea heshima kubwa. Kwa serikali itaendelea kuimarisha ujenzi wa miundombinu ya michezo nchini kwa michezo yote ili kuhakikisha Watanzania wanapata kushiriki kwenye viwanja vilivyo bora, maeneo yenye miundombinu iliyo bora kwa lengo la kuwawezesha kufanya mazoezi kwenye viwanja hivyo. Lakini pia itaendelea kuimarisha ufundi katika michezo hiyo ili pia viwango viendelee kupanda. Nitoe wito kwa halmashauri na mikoa kuhakikisha kwamba taasisi zetu zote, maeneo yetu yote ya umma, vijijini, wilayani, mkoani, tunakuwa na viwanja bora vya kuwawezesha wananchi kushiriki kwenye michezo yao. Na pale ambako tuna viwanja kuhakikisha kwamba tunaviimarisha